Kwa ushirikiano na Shirika la Maendeleo ya Muungano wa Mataifa barani Afrika AUDA, Katibu Mkuu wa Mipango ya Kiuchumi Saitoti Torome amefungua rasmi warsha ya kujenga uwezo wa utekelezaji wa Ajenda Afrika ya mwaka wa 2063 jijini Nairobi. Torome alisema kuwa Kenya ni mojawapo ya nchi zinazojiunga na ajenda hiyo ya Afrika ya mwaka wa 2063 na kudokeza kuwa inaenda sambamba na ajenda ya maendeleo ya mwaka wa 2030 ambapo uchumi wa Kenya utaimarishwa kufuatia mikakati ambayo yatekelezwa na mkutano huo katika awamu ya pili ambao utaanza mwaka wa 2024. Gloria Musimbi na zaidi.
Katibu Mkuu wa Mipango ya Kiuchumi Saitoti Torome amefungua rasmi warsha ya kujenga uwezo wa utekelezaji wa Ajenda ya Afrika ya mwaka 2063 inayolenga kuboresha ukuaji wa mataifa ya Kiafrika kimaendeleo. Kwa ushirikiano na Shirika la Maendeleo ya Muungano wa Mataifa barani Afrika AUDA, warsha hiyo ya siku mbili inalenga kuonyesha jinsi Ajenda ya Afrika ya mwaka 2063 italingana na mipango ya maendeleo ya kitaifa na ya ndani na kushughulikia masuala ya sasa yanayoathiri nchi kama vile ukame, umaskini miongoni mwa wengine. Ajenda hiyo ya miaka 50 imegawanywa katika awamu tano ambako ya kwanza inapaswa kuisha mwaka 2023. Awamu hiyo ya kwanza hata hivyo imekabiliwa na changamoto tofauti. Kutokana na hali hiyo, wameamua kuzijengea uwezo nchi husika, uwezo wa kutoa taarifa, kukusanya data na kujiandaa kufuatilia utekelezaji wa Ajenda ya Afrika ya mwaka 2063.
AUDA NEPAD came up with a 10-year implementation plan so that the fifth year is actually divided into a period of 10 years. And the first phase of implementation is actually coming to the end in 2023 because it started in 2013. Now, it has been the AUDA NEPAD has actually noted a number of challenges in the first phase of implementation, and as a result, it has decided to build capacity to member states so that they can be reporting well and also they can be ready to track the implementation of this Agenda 2063.
Kulingana na Torome, umaskini ni matokeo ya mipango duni ya kiuchumi na iwapo serikali itaendelea kutekeleza mageuzi ya kiuchumi, kuimarisha kilimo, kutekeleza mpango wa bottom up na kupanua uchumi kwa kukuza biashara ndogo ndogo, uchumi utaimarishwa na umaskini kupungua.
When we continue to implement economic reform, we expand our economy, people get jobs. In fact, poverty is actually a result of poor economic performance. But when we continue to do better programs, economic programs, we enhance agriculture, we even implement the bottom-up approach, everything. We try to start to assist small, small businesses who contribute a lot to our GDP. We try to increase farmers, we try to improve farmers' income. We try to make sure that everything is flowing on well. We try to add value on our agricultural output. If we have minerals, we also don't sell them as raw, we add value on them. When we do all those things, poverty will definitely disappear automatically.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.